Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, ni kusihi tu kwamba there is a lot of things ambazo zinaendelea kati ya TanashaDonna Oketch na DiamondPlatnumz. Unaambiwa bifu limefikia hatamu mpaka bifu hilo hapo limeweza kwenda kwa mama DiamondPlatnumz ambaye ni Mama Dangote, au unaweza ukamwita Bi Sandra. Bwana, ugomvi wa TanashaDonna Oketch umetokana tu na ile inayosemekana kwamba TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu ambao walikuwa karibu sana na WCB Wasafi, lakini pia aliweza kufanya ngoma zake kadhaa kadhaa, lakini pia imeonekana kabisa DiamondPlatnumz na Zuchu kuna wimbo ambao ameweza kuiba ambao ni wa TanashaDonna Oketch. So kitu hiko hapo bwana kimeweza kuibua maswali mengi sana, lakini pia kimeweza kuleta kashikashi nyingi sana, maneno yamekuwa mengi, masimango yamekuwa mengi, lakini pia ugomvi umekuwa mkubwa sana. Lakini siku zote tunajua kabisa ugomvi kama huu hapa unapotokeaga, basi kuna kuaga na mtu wa busara ambaye anatokeaga na kuweza kuuzimisha ugomvi huu hapa, ambaye si mwingine bali ni Mama DiamondPlatnumz, Bi Sandra, Mama Dangote, ambapo ameonekana kabisa kutopenda kabisa ugomvi huu hapa uweze kuendelea kati ya mwanae Zuchu na TanashaDonna Oketch. Bwana, kila mmoja ameonekana kuwa upande wa TanashaDonna Oketch kwa sababu kila mmoja anaonekana kuvutiwa na TanashaDonna Oketch, lakini pia kila mmoja anafahamu tabia ya TanashaDonna Oketch, na ndio maana vitu kama hivi hapa viki happen vinakuwa kabisa vinaonekana wazi kwamba saidi gani ama upande gani ambao uko sahihi. So Bi Sandra amesema kabisa kusema za ukweli Diamond anakuwa anamuonea sana TanashaDonna Oketch kwa sababu kwanza Diamond lazima afikirie kwamba TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye amemwacha tu mikono hewani, amemwacha tu, lakini bila hata kuzingatia kwamba mtu huyo hapo aliondoka katika mikono yao hali ya kuwa akiwa na mtoto, hali ya kuwa akiwa na maisha ambayo yeye asingeweza kujua angeweza kuanza vipi. Kwa hiyo ikiwa Bi Sandra ni mwanamke kama alivyokuwa wanawake wengine, yeye kama yeye ameendelea kubaki katika upande wa TanashaDonna Oketch na kusema kwamba uache kabisa kumuonea TanashaDonna Oketch na wamwache kama alivyo, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanajielewa sana na ni mtu ambaye atakuja kusaidia familia ya DiamondPlatnumz hata siku ambayo itakapokuja kuishiwa, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na roho nzuri sana bila kujali wapi ama madhaifu yako wapi ama kuna weakness gani sehemu gani. So kitu hiko hapo kimeweza kumgea credit kubwa sana TanashaDonna Oketch, na kila mmoja akiamini kabisa TanashaDonna Oketch inabidi yaachwe. So Mama DiamondPlatnumz ameamua kutoa maneno makali sana na kusema kabisa uachane na TanashaDonna Oketch, mtoto wa watu aendelee na maisha yake. Siku zote tunajua kabisa mtu anaweza kukanywa kirahisi kabisa na mama yake, na hivyo Bi Sandra ameweza kumkanya DiamondPlatnumz na kumwambia kabisa, hebu bwana wewe mtu achana kabisa, achana kabisa na TanashaDonna Oketch, kwa sababu yeye Diamond kama Diamond lazima aone ni jinsi gani ambapo yeye kama yeye aliweza kupita na TanashaDonna Oketch, lakini kuto kumsaidia kwa chochote mpaka ameweza kumlea mwanae pale ambapo alipofikia. Hivyo DiamondPlatnumz kama atakuwa hashukuru kwa hilo na atakuwa hamheshimu TanashaDonna Oketch kwa hilo, basi hataweza kumheshimu mtu yoyote. So maneno hayo ni mazito sana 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 sana, kama wewe utakuwa na akili zako timamu na kama utakuwa mtu unaofikiria in deep, kwa sababu TanashaDonna Oketch tunaona kabisa ni vitu vingapi ambavyo ameweza kumfanyia DiamondPlatnumz, ni trust ya aina gani ambayo ameweza kumfanyia DiamondPlatnumz. Bwana, mtu yoyote ambaye atakuamini wewe na kukupa moyo wako kwa dhati na asikusumbue na wala asikudisturb na akakuacha ukafanya vitu vyako na ukaendelea kupiga hatua katika maisha yako, basi mtu huyo hapo ni mtu wa kuheshimu sana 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 sana. Kwa sababu ungepata mtu ambaye angeweza kukusumbua. Let's say kama vile TanashaDonna Oketch alichofanyiwa na DiamondPlatnumz, angeamua kumsumbua DiamondPlatnumz, kumwendea mahakamani au kumwendea wapi, ilikuwa ana uwezo wa kufanya hivyo na DiamondPlatnumz akaweza kutoa pesa.
Lakini TanashaDonna Oketch ameonekana ni mwanamke mtulivu, mwanamke ambaye hapendi ugomvi na mwanamke ambaye anaamini kabisa yeye hawezi kuishi maisha yake kwa sababu ya mwanadamu, bali yeye anaamini kabisa maisha yake kama maisha yake yataendeshwa na uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo mtu ambaye humjalia mtu yoyote yule katika maisha yake. Na TanashaDonna Oketch akiamini kabisa Mungu kuliko kitu chochote katika hii dunia, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakipata tabu sana na wakimlazimisha TanashaDonna Oketch kwamba arudi kwenye maisha ya DiamondPlatnumz, kwamba bila DiamondPlatnumz asingefika pale, lakini TanashaDonna Oketch hajaweza kurudi katika maisha ya DiamondPlatnumz na ameweza kufika pale ambapo watu waliamini kama yeye asingeweza kufika. So kitu hiki hapa tunaona kabisa ni jinsi gani ambapo ukiwa na imani na ukiwa na nia na sehemu ambayo upo, au ukiwa na imani na vitu ambavyo unavifanya, always lazima ufike mbali. So kitu hicho hapo tunakiona kabisa na ni mfano ambao tumeuona kabisa kwa TanashaDonna Oketch. So unaweza kuongea mambo mengi sana, lakini at the end of the day tunaona kabisa wewe kama wewe ndio mtu ambaye unaweza kuchagua wapi utafika na wapi hautafika, kwa sababu Mwenyezi Mungu kashatugeia neema zote sisi hapa. Kwa sisi wenyewe ndio watu ambao tunaweza kuchagua kwamba neema hizo tuzitendee haki ama tusizitendee haki. So bwana, nikwambie tu kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu wadada ambao wamekuwa wakitulia sana na wakielewa kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya, na kitu hiko hapo ndicho ambacho kimeendelea kuwabeba day after day, na kila mmoja akiamini kabisa TanashaDonna Oketch angekuwa ndio yuko pale sehemu ya Zuchu, basi tungeona makubwa sana kuliko yale ambayo tunayaona kwa Zuchu, kwa sababu Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao wana vitu vingi sana ambavyo wao kama wao wamekuwa wakivifanya. So bana, usiambiwe na mtu babu, kila kitu kina ugumu wake, lakini kila kitu kina faida yake. So TanashaDonna Oketch amekuwa mgumu sana kuweza kupeleka brand yake pale ilipofikia, lakini tu kutokana na zile juhudi ambazo yeye kama yeye ameamua kuziweka katika mziki wake, basi tumeona ameweza kufika pale tena kwa muda mfupi sana. Congratulations nyingi sana kwa TanashaDonna Oketch, lakini congratulations nyingi sana kwa Mama Diamond ambaye anaonekana kabisa yupo pamoja na TanashaDonna Oketch, na ni kitu ambacho TanashaDonna Oketch kinamfariji sana, kwa sababu ukishapendwa na wazee bwana, wewe ushamaliza, hakuna mtu yote ambaye ataweza kukusumbua, kwa sababu wazee ndio kila kitu, wazee ndio wanaweza kumcontrol mtu yeyote ule. Hakuna mtu ambaye ataweza kumwongelesha mzee maneno ambayo haeleweki. Mtazamaji wangu, ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu.